Na chama cha Jubilee kimeanzisha mikakati ya kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Akizungumza mjini Mpeketoni mapema leo alipokutana na wanachama wa chama hicho, naibu mwenyekiti wa chama hicho David Murathe ameshikilia kuwa chama hicho kiko imara licha ya sintofahamu za uongozi wa chama hicho za hivi karibuni. Aidha, viongozi wa chama hicho walitumia mkutano huo kukemea mauaji ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika maeneo ya Lamu Magharibi.
We are not here to create animosity. Okay? Sisi tunajua Amu ama Lamu, watu wamekuwa wakikaa kwa amani. Na hata hiyo vurugu tunasikia inachochewa kutoka wapi? Kutoka nje. Na msiambiwe ni Al-Shabaab. Sawa sawa. Tunajua iko wapi? Kazi ya serikali ni gani? Kazi ya serikali is to protect life and property. Na ndio tukasema kama wameshindwa na hii kazi ya kuprotect life and property, we are going to take it in our own. Sisi wenyewe tuta na Kindiki asikie.
Hii Kenya ni yetu sote, na Lamu iko ndani ya Kenya. Kwa hivyo hakuna jamii ambayo ni bora kuliko ingine hapa kwetu Lamu.
We cannot allow people who are members of our party to suffer anywhere in this country. We will come as a party. Sijui kama hapo mmenipata. We have a responsibility of our members of Jubilee everywhere in this country.